Asante kwa kuichagua Vamba TV Online. Kuwa wa kwanza kutizama video zetu na matukio mbalimbali kwa kubonyeza neno subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Shuka uliyolalia ina muda gani kitandani? Hii mi siamini kama kuna jinamizi. Yaani ninachoamini kuna vitu tu ambavyo katika mfumo wa binadamu haujakaa sawa, ndiyo mpangilio huu wewe unauita jinamizi. Cha kwanza, shuka ina muda gani kitandani kabla hujaita kama hii ni jinamizi?
Sasa shuka na mambo vinahusiana nini?
Wewe shuka umelalia una mwezi mmoja na wiki mbili, jasho, vinyweleo vimenyonyokea pale, taka za mwili, udenda, alafu bado tena pale pale umelalia pale pale, itaacha kukukaba pumzi? Itaacha kukaba pumzi? Lakini kama haitoshi, wewe mtu huyo huyo mmoja unakula saa 4 usiku, umeona bwana, ubwabwa na maharage, ubwabwa umeujaza kwenye sahani pale mpaka unamwagika mwagika, punje vinamwagika huko. Maharage umeyashindia pale mpaka umetengeneza kama kijikisima pale, umepabonyeza pale juu hivi ndee, umejaza maharage pale kibao. 4 usiku umekula ubwabwa, unaema juu kapa mpwe basketi nakwambia. Umejishindilia ndii, umeenda kulala. Utaacha kuota umekaa boy. Nyumba haijasafishwa, yani wewe fagio lako umepitisha pale pale tu watu wanapopaona na nini. Chini ya kitanda una vumbi, una viatu vyako vyotokea form 4, una gauni lako sijui ya darasa 7 ulopatia komunio sijui uloenda sijui kufanya nini, umevijaza ndani. Yani nyumba ina hewa nzito, kidirisha chenye kidogo dogo, nyavu ya dirisha nakwambia ilikuwa ya blue imegeuka imekuwa ya uzurungi kwa vumbi. Utaacha kujikaba wewe? Umeshuka chafu, umevimbiwa, ndani hamna hewa. Ndio hayo mambo sasa unahisi kama umekabwa, unataka kupiga kelele, pumzi una, hakuna jinamizi. Tuache nyumba iwe na nafasi, hewa ingie vizuri. Tule saa 12, tumechelewa saa 1, masaa matatu mawili kabla ya kulala. Hamna jinamizi. Nyie mnakuwa mmevimba.
Asante kwa kuichagua Vamba TV Online. Kuwa wa kwanza kutizama video zetu na matukio mbalimbali kwa kubonyeza neno subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.